Wanaosema nimenunuliwa, sababu uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni 1 ama milioni 200 haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba jamaje hajanipa. Watasema Halima tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela. Na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii. Kwa nitoe uhakikisho kabisa kwamba hakuna yeyote aliyelipwa. Jamani, mimi ni muhanga jamani wa siasa za nchi hii. Muhanga kweli kweli. Na tunapozungumza nina makesi mengine yamebaki. Tunapozungumza juzi tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi kati ya wagombea wengi, ni bahati mbaya tu internet yalizimwa. Mimi kati ya wagombea wengi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye vituo asubuhi kuonyesha namna gani uchaguzi umekuwa rigged. Kwa nitakuwa mwenda wazimu. Jana nimeonyesha uchaguzi ulivyoenda, alafu leo ninapokea mpunga. So what? Kwa ninadhani kwamba ni muhimu haya yasemwe ili watu wengine wasije wakachukulia hizi changamoto zinazotokea kama sehemu ya kutaka kukivuruga chama, kuvuruga taasisi yetu, kuchanganya wanachama na kadhalika. Leo asubuhi niliamka nikiwa na mamangu nyumbani. Nikamwambia mama, nipe neno. Akaniambia kasome Zaburi ya 35. Kwa naomba na nyie msome Zaburi ya ngapi? 35 mkirudi huko kwenu. Hiyo Zaburi itawapa mambo mengi sana. Kwa najua kuna watu wanavizia. Yani Halima ndio wakati wake huu. Sasa mimi nasema kwa kuwa mimi moyo wangu umenyoka na moyo wangu ni mweupe, anayefikiria ni wakati wangu sijui kufanyeje, imekula kwake big time. Lakini pili, tumekuwa tukidanganya danganya, unasikia kia alert. Leo nimeamka asubuhi niko zangu Mbweni huko na wazazi wangu. Nasoma kajitu kamoja ambako sikajui ni kanani by the way. Sijui kama mwe kumtafutia au kutafuta hata mwanachama mmoja Chadema, maana siku hizi ndio anakuwa source wa taarifa Chadema, sema wamefungiwa magorofa sijui wapi, sijui Masaki sijui. Unajua nikamsoma nikaona huyu dogo ama kubwa ama sijui ni mtu aina gani. Inawezekana naye analipwa na watu kuvuruga vichwa vya wanachama wa Chadema ili tugongane. Sasa Chadema anajua anawasaidia, anawapa information, kumbe anaweza akaa na kamoja kana ukweli, lakini vile 99 vyote ni uongo. Kwa hiyo tunavuruga kichwa, tunavurugana, maisha yanakuwa hayaendelei. Sisi wote hapa kila mtu ametoka kwake hapa. Kila mtu ametoka kwake. Hatujai kupata ulinzi sio tu wa usalama wa taifa, hata wa mgambo. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakuna ulinzi wowote. Sisi tunalindwa na Mungu. Kwa ninashauri sana huyo mtu uko ajue kwamba atasubiri sana kama anaweza kanichonganisha na chama changu. Atasubiri sana kama anadhani anaweza kanichonganisha na wanachama na taifa kwa ujumla. Nimesema niliweke hili ili tuwe makini na tahadhari kwa kila jambo ambalo tunaletewa, kwa sababu linatengeneza mgogoro baada ya kutuunganisha pamoja.